Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe mwenzangu. Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete matata.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa KBC Channel 1, tuko ndani ya Kuzacha baada ya habari, majadiliano, mawaidha mbalimbali. Sasa tuko katika kile kitengo chetu cha mapishi, na leo basi tunatayarisha juice ya tikiti maji ama ukipenda watermelon. Ikiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa wale ambao tunafunga pamoja na watakia Ramadhan Karim. Mimi ni Aisha binti Sagafu. Juice ya tikiti maji, utahitaji tikiti maji, halikadhalika na maziwa. Ukipenda kama nilivyotangulia kukwambia, unaweza kuyachemsha. Maziwa kuchemsha huwa yana ladha tamu zaidi. Haya pia huwa yana ladha tamu. Sasa moja kwa moja tunatayarisha watermelon shake ama ukipenda juice ya tikiti maji.
Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe mwenzangu. Ino ngoma ya leo,
Kwa vile tutayasaga, tutayakata tu hivi hivi, kwa vile tutayasaga.
ashemeji usilete
Tikiti maji letu ndio hili hapa, tushalikatakata. Pia tutahitaji maziwa na vile vile sukari. Watermelon tayari ama tikiti maji huwa lina sukari, lakini kwa wale kama nilivyotangulia kusema ambao wana sweet tooth, unaweza kuongeza kiasi cha sukari unachotaka. Sasa basi moja kwa moja tutatia tikiti maji letu kwenye blender pamoja na maziwa na sukari ili tuweze kutayarisha juisi yetu ama sheki yetu ya tikiti maji ama ukipenda watermelon shake.
Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe mwenzangu. Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete.
Kumbuka basi, ukipenda unaweza ukatoa hizi mbegu kwenye tikiti maji, lakini si lazima. Niliwahi kumsikia mtu akisema kwamba hizi mbegu za tikiti maji huwa zinasaidia kutoa uchafu ndani ya mwili, yani ina detoxify body yako.
Ino ngoma ya leo,
Tutatia maziwa yetu
ashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe mwenzangu. Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete.
pamoja na sukari. Basi moja kwa moja tutafinika. Utablend hadi kila kitu kichanganyike, tikiti maji, sukari na maziwa. Kwa mbali ama hata kwa karibu, kama hujafuatilia ule utaratibu niliofanya, unaweza kuona kama hii ni milkshake tu hivi hivi, lakini kuna tikiti maji ndani na unaona rangi yake ni maridadi kabisa, haijaongezwa flavor yoyote, bali ni lile tikiti maji. Basi moja kwa moja wenyewe tutamimina na bila basi bila shaka hapo nyumbani utaweza kujaribu kutengeneza tikiti maji shake ama watermelon shake na ule utaratibu ambao nimeufuata. Bila shaka ni kitu rahisi cha kutengeneza, na kama tunavyojua tikiti maji ama watermelon huwa ina maji mingi sana, yani ni 98%, asilimia 98 tikiti maji lina maji ndani yake. Ni kitu ambacho ni lishe bora.
Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe mwenzangu. Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete matata.
Basi na hivyo ndivyo tunavyotengeneza ama kutayarisha tikiti maji shake ama ukipenda watermelon shake. Jaribu hapo nyumbani.